Tumefanya tathmini, tumegundua kwamba 20% tu ya vijana wetu wanaomaliza form 4 ndio wanakwenda kwenye masomo mengine, vyuo au kidato cha tano. Kwa hiyo tuna 80% inabaki nyumbani. 80% hii nayo ni kama haina, sio material kama nilivyosema, sio bidhaa. Kwa hiyo tukasema hatuwezi kuendelea na hali hii. Vijana wanaozaliwa 80% kila mwaka wanabaki. Hujaongelea wa darasa la saba. Maana yake kuna watoto wengi, jamii pana inabaki mtaani ambayo haina kitu cha kujivunia. Kwa hiyo tumekubaliana kama wilaya, kuanzia mwakani, Mungu akipenda, tutataka kujenga chuo cha VETA kwenye wilaya yetu ya Ikungi. Ili tunaposema Tanzania ya viwanda iendane na hali halisi, tupate vijana wenye ujuzi, vijana ambao watajikimu kimaisha, vijana ambao watakuwa na kipato chao, vijana ambao watatafsiri kwa vitendo kwamba vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tuwaandae wapate ujuzi mbalimbali. Na unaposikia mapinduzi ya viwanda kwenye nchi kama China pamoja na Indonesia, walifanya kwa sababu walikuwa na vijana mafundi wa kati, ndio waliosaidia kuinua uchumi wa mataifa yao. Kwa hiyo kupitia leo, naomba niwahakikishie kwamba tutajenga chuo cha VETA na tayari tuna eneo tumetenga pale Ikungi na tumeshaandaa gharama za chuo hicho. Tuko kwenye mpango wa kutafuta fedha. Tunataka kujenga chuo cha VETA chenye thamani ya bilioni 3 na milioni 100. Kwa hiyo Mungu akipenda atuwezeshe tuanze hatua ya mwanzo, huenda mwezi wa 9 mwakani tuanze kupokea wanafunzi katika fani mbalimbali. Kwa hiyo ndio dhamira yetu tunayofanya, na tunaifanya hii kwa dhamira ile ya kusaidia vijana wetu, jamii yetu iweze kupata elimu yenye manufaa.